Karibu mtazamaji. Vurumai imeshuhudiwa katika ofisi za chama cha UDA huku naam, ni autocue ilikuwa imesimama, itabidi nianze tena kutoka mwanzo. Vurumai imeshuhudiwa katika ofisi za chama cha UDA huku malumbano ya uongozi yakiendelea. Wafuasi wa katibu mkuu Cleophas Malala na katibu aliyejitawaza Joe Khalende walikabiliana vikali. Khalende alijeruhiwa kwenye kisa hicho. Kwa maelezo zaidi tunaungana na mwandishi wetu Emmanuel To ili aweze kutupasha zaidi ni yapi ambayo yanafanyika katika ofisi za UDA kwa sasa.
Naam, asante sana. Bila shaka ni tumepokea taarifa tu kutoka kwa uongozi wa chama cha UDA ambapo mwenyekiti wa chama cha UDA Cecily Mbarire ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Embu ametoa taarifa kukashifu mambo ambayo yalitukia hapa kutoka jana jioni, wakati ambapo Joe Khalende alipofika hapa na kujitawaza kama katibu mkuu wa chama cha UDA, akisema kwamba hiyo ni ukiukaji wa hali ya juu wa katiba ya chama cha UDA, ambapo kuna taratibu na namna ambavyo mtu anafaa kuondolewa afisini, na kwa hivyo hilo halijafuatwa. Akisema kwamba katibu mkuu wa chama cha UDA hadi sasa ni Cleophas Malala ambaye kwa sasa alikuwa pamoja naye kwenye hotuba hiyo ambayo tumeipata dakika chache zilizopita. Akasema pia kwamba kumekuwa na mgogoro ndani ya chama cha UDA na kuahidi kwamba kutakuwa na mkutano Ijumaa hii kujaribu kutatua swala hilo ambalo limeendelea kugawanya chama cha ambacho kinatawala kwa sasa, na kwa hivyo tutakuwa tunapata mengi zaidi kutoka kwenye taarifa zetu za baadaye. Lakini hapo awali kabla ya taarifa hiyo kulishuhudiwa vurumai, kulikuwa na hali ya mshike mshike hapa, maafisa wa polisi wakikabiliana na wafuasi wa Cleophas Malala ambao walikuwa wamepiga kambi hapa katika makao makuu ya chama cha UDA katika barabara hii ya Ngong Road, wakisema kwamba wanataka Malala arejee kazini, na bila shaka bado yuko kazini kwa sababu katibu ama mwenyekiti wa chama amesema kwamba uongozi wa chama uko ulivyokuwa kabla ya matukio ya hapo jana jioni. Joe Khalende alijeruhiwa wakati wa makabiliano hayo na kwa sasa yuko hospitalini kupokea matibabu, na pia mwenyekiti wa chama amesema kwamba amekashifu vurumai hiyo na majeruhi ama majeraha ambayo amewapata baadhi ya maafisa katika chama hichi cha UDA. Lakini kuna tetesi nyingi kwamba shughuli hii inaweza kuwa inahusika na ile pilka pilka kujaribu kumtimua naibu mwenyekiti, naibu kiongozi wa chama ambaye ni Rigathi Gachagua, na pia hali ile ya kuweza kumtimua kama kiongozi ama naibu kiongozi wa